It's a girl official Rose D on the microphone kwenye moja na mbili kama kawaida, ili kuhakikisha basi unafahamu nini ambacho kimeweza kuhappen moja kwa moja katika ulimwengu wa matukio ya burudani, si ndio? Leo tunamdondokea Mama Chibu Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz ambaye ameweza kumshukuru mwanae kwa kumpa zawadi ya iPhone 17. Nikifa utapata tabu sana mwanangu. Mambo mekaje? Unaambatana na mimi mpaka tamati ambako leo tunamwangazia Mama Dangote anaweza kumshukuru mwanae Diamond Platnumz mara tu baada ya kumzawadia zawadi mbalimbali ikiwemo pia iPhone 17 Pro Max, lakini pia cheni za gharama, si ndio? Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, bana Mama Dangote aliandika ujumbe wa shukrani akisema, Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila anachonionyesha kwangu. Nasibu mwanangu, asante sana kwa zawadi hizi ulizoniletea. Babangu, Mungu aendelee kukuongezea riziki kadhaa wa kadha kipenzi changu, maana sikuwa na zawadi hizi. Yani mwanangu, nashukuru sana sana kwa kujua thamani ya mama kipenzi changu. Akatagi ile akaunti ya Diamond Platnumz pale, akaandika na kupenda na vikopakopa vyekundu Mama Dangote. Bana mtazamaji, itakumbukwa kwamba hivi karibuni Mama Dangote aliweza kuposti video kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba yeye na mwanae Diamond Platnumz anadeka sana na anahofia pia siku akija kufa mtoto wake huyo atapata tabu sana kuishi bila mama yake mzazi. Lakini mara tu baada ya ujumbe huo mzito kutoka kwa mama Diamond Platnumz kwa mwanae, mara tu baada ya kuzawadiwa mazawadi mbalimbali, mashabiki kama ilivyokuwa kawaida yao bana, wanamgeukia Zuchu na kuanza kumchekacheka kwa kumuita lile jina lile la king'ang'a ambalo Mange alizoeaga kumuita Zuchu, likiwa na maana ya kwamba anaforce mapenzi kwa Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba Diamond hampendi, anamtumia kwa sababu ya maslahi yake binafsi, ila anajidhalilisha tu. Ni bora angetafuta mwanaume mwingine wa maana kuliko kumng'ang'ania bwana mkubwa, maana ni dharau mwanaume kuonyesha upendo zaidi kwa mama yake, kwa sababu Diamond bwana tunaona ni kama amekuwa akimjali sana na kumpenda mama yake kuliko mtu yeyote hapa duniani. Hatukatai upendo kwa mtoto kwa mama yake ni kawaida, lakini inakuwa kama kwake inakuwa ni too much. Amnunulie cheni Zuchu miaka ambayo ilipita hakuwahi tena kumpa zawadi till today, na amekuwa akijinunulia mwenyewe tu vitu tena za ndani kabisa zinasema kwamba Zuchu huwa anadiriki mpaka kumnunulia Diamond Platnumz vitu kwa siri kama zawadi ili tu Diamond azidi kumpenda. So kiufupi bana, Zuchu anatumia nguvu kubwa sana. Yote kwa yote ni kumfanya bwana mkubwa ampende na mambo kama hayo. Hizi zimekuwa ni kauli za mashabiki sasa, si zangu official Rose D, za mashabiki mara tu baada ya Diamond Platnumz kumnunulia mama yake mazawadi mbalimbali, cheni ikiwepo, lakini pia iPhone 17, iPhone kubwa kweli kweli ambayo ni simu inayotamba mjini sasa hivi, huku Zuchu akiambulia patupu bwana. Bana, mimi ninatamatisha kama ifuatavyo. Nikuulize tu kwamba una maoni gani katika hili? Wewe ambaye unaendelea kutazama Bio Media na kutufuatilia, unadhani kitendo alichofanya Diamond Platnumz cha kumnunulia mama yake zawadi kama hizo na kumwacha mke wake bibi Zuchu bila zawadi ya aina yoyote inakuwa ni haki kweli? Na je, Zuchu atajisikiaje kama mwanamke? Unadhani pengine mtuandikie ujumbe wako mfupi kupitia comment section, alafu tutaangazia next video kwa uzuri kabisa. Hapo umeweza kuenjoy na yale ambayo tunaendelea kukusogezea. Nikwambie tu update ni nyingi sana, endelea kuambatana na sisi, utaendelea kuzipata pale tu ambako utasubscribe, utagusa alama ya kengele, utashare, utalike, utacomment.